Say Gor Mahia is part of the team that has already endorsed that broadcast deal. But at the same time, he's saying if it is a tug of war at the club level, let it be. Whoever wins, none of my problem. But the league will be played and the league will be simply on TV.
Sisi kama FKF, we are cautious. These are our members, our dear members. Tunawapatia time to reconsider their position. Kama hawatafanya, then FKF will consider what to do. At this point, siwezi kada kukuambia ati tutafanya nini mtu hajasign. Itakuwa prejudicial kwa sababu mbona na assume hawata sign. Si wako na game. Tumewapangia magame baba. Ukiangalia fixtures zetu, hizi timu zote ziko kwa fixtures. Ndio tumepatia start time, the contractual obligation. But sasa kama hawata sign, FKF itakaa hiyo inaweza kufanya nini? FKF iko na rights za kujua itafanya nini club ikikataa kucomply, na kuna procedure za kuifanya. So we will look at it. Kama hawata sign, mimi sitaki kufikiria wewe unataka kuendesha team the whole year na COVID, alafu ikifika hii time hutaki kucheza. I think they are lying to us. It is in everybody's interest, from the player, ligi yetu ikiwa poa. Tunangoja sasa kupata do, tupatie hizi team, because our sponsors pia wakati wameona kuna hizi controversy, they want to pull out. Uniambie, wazee wanaweza tafuta sponsor, hawajatafuta sponsor 3 years. Leo sawa waharibu hizi sponsors, wataleta sponsors. Wanatudanganya hawa wazee bana. They are lying to us and we will not allow us to go back to that dark place we were. I will not allow them to do that. Na wewe kama uko uzee yako inakusumbua huwezi pata sponsor, unataka kuharibu ligi, wewe utatuacha bana. Utatuacha uende bana. Sasa wanabishana na hawana sponsor wako na yeye. Na hawana pesa za kupatia club. Na wanataka kubishana. Wangekuwa wanakuja wanatuambia, hey, mko na 3.4, tuko na 5 million hapa. Hiyo ndio conversation. Wangekuja watu, sisi tungekubali. Wangekuja na 5 million tungekubali maneno yao. Because what we want is our player awache kusuffer. Our club iwache kusuffer. Ligi yetu iende juu. We have an endorsement for Gor Mahia from a bona fide general secretary. That is what we have. We are going with it. Today, as I speak to you, we are testing Gor Mahia for COVID-19. Right now. Right now. So kama hiyo barua haikuwa ya ukweli, hatungekuwa tunawatest. Wangetukataza. So it's a story within a club that I do not want to get involved in. I want Gor Mahia to succeed. I want them to go and play the Champions League and come back. Siko kwa hiyo maneno ya vile chama na anasema sijui nini nini nini, hapana.
Let's continue with this football conversation and we go to the under-20 CECAFA, where the Rising Star